Vile vile naona vipusa wa shule ya upili ambao wamekuja kujionea kwa macho jinsi jumba la weledi wa kutunga sheria, weledi wa kuchanganua masuala ya siasa, weledi wa kuchanganua masuala ibuka katika nchi ya Kenya, na jumba ambalo palipo wazee hapaharibiki neno na palipo vijana chipukizi wazee hutoa jasho. Hivi kwamba ni kuambia viongozi wa vyuo vikuu ambao wako hapa kwamba nyinyi ni kielelezo ama mfumo wa kizazi kipya cha viongozi ambao kwao lazima muelekeze wenzenu kwamba nchi hii haihitaji kutuambia unatoka ukoo upi ama unashiriki dini ipi. Cha muhimu ni kile kilicho kichwani mwako na Mungu unayemwamini. Mwanariadha shupavu Kipchoge alisema, mtu hatimiliki, mtu hana kikomo, cha muhimu ni nia na penye njia. Sasa nyinyi wanafunzi wa vyuo vikuu, mimi wenu vile vile nilikuwa nimejitwika ganzu la kuwa kiongozi katika bewa la Laikipia kule Nyahururu, na vile vile katika shule ya upili niliposoma na bullfighter Boni Khalwale. Sasa tunataraji kwamba yale ambayo yanayokumu nyinyi kama kuimarishwa kwa karo ya vyuo vikuu, nendeni mjipange, mlete hoja zenu hapa kwa bunge, mtueleze mbona hamtaki tuinue gharama ya chuo kikuu, na sisi wenu tutawatetea kama wasomi katika jumba la seneti. Mimi ni mwalimu wa shule ya upili. Nafurahia sana nikiona walimu wenzangu mnaleta wanafunzi hapa ili kujionea na kuelewa kwamba hatma yako iko mikononi mwako, na uamuzi utakaochukua kutoka sasa utakuelekeza kule ambako unataka. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa fursa ulionipa na kuwatakia kila laheri wanafunzi wa vyuo vikuu na wale wa shule ya upili, na mjivunie kuwa Kenya, mjivunie katika jumba la seneti. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana seneta wa Bungoma, lakini kuna methali moja umebuni leo sijasikia tena, panapo vijana chipukizi wazee hutoa jasho. Mpaka nimeona seneta wa Kakamega ameanza kutoa jasho kabla hata vijana waanze kuchangamka.